Karibu katika AYO TV Sports. Leo nataka nikujuze baadhi ya mambo ambayo yametokea weekend hapa, hususan kuhusiana na michuano ya CAF Confederation Cup na CAF Champions League. Hii ni michuano ambayo Tanzania ilipata nafasi ya kushirikisha timu nne, hii ikiwa kwa mara ya kwanza. Kwa muda mrefu sana Tanzania ilikuwa hatufanyi vizuri katika michuano ya ngazi ya vilabu, lakini baada ya Simba kukusanya pointi msimu uliopita na Yanga kufanya vizuri msimu uliopita kuingia hatua ile ya makundi msimu wa mwaka juzi, namaanisha ni kwamba tulipata nafasi ya kupeleka timu nne, mbili ligi ya mabingwa Afrika yani CAF Champions League, lakini mbili ni CAF Confederation Cup. Kwa bahati mbaya msimu wetu wa kwanza tumepata matokeo ambayo hayakufurahisha sana baadhi ya watu au ni kinyume cha matarajio ya wengi. KMC ambayo imepata nafasi ya kushiriki michuano ya CAF Confederation Cup kwa mara ya kwanza ikiwa imepanda msimu wake wa kwanza tu ligi kuu na kumaliza nafasi ya 4. KMC alipata nafasi hii baada ya kumaliza nafasi ya 4, lakini kwa nini ameshiriki katika michuano hii ni kutokana na mshindi wa kwanza ambaye Simba CAF Champions League ikaenda, wa pili CAF Champions League pia ambaye ni Yanga. Lakini nafasi ya tatu pia alishika AZAM FC ambaye anatakiwa ndo aende akacheze CAF Confederation Cup. Na nafasi nyingine ya nne ilitakiwa achukue bingwa wa kombe la shirikisho, yani kombe la FA la Tanzania ambaye pia ni AZAM FC. Kwa hiyo AZAM FC hakuwa na uwezo wa kuchukua nafasi mbili timu moja. Ina maana aliyemaliza nafasi ya nne ndo akachukua ambaye ndio KMC. Kwa bahati mbaya game ya kwanza ikachezwa Kigali, Rwanda. KMC akatoka sare ya bila kufungana 1-1, lakini waliporudi Dar es Salaam KMC akapoteza kwa 2-1. Kwa maana hiyo KMC akaondolewa kwa aggregate ya 2-1. Safari ya KMC ikawa imeishia hapo. Yanga wao baada ya kutoka sare ya 1-1 nyumbani wakaenda kufanya maajabu ugenini Gaborone, Botswana dhidi ya Township Rollers. Baada ya kutolewa mwaka 2018, mwaka huu wakaonekana kama wamedhamiria kufanya vizuri. Goli la Balinya dakika 43 kwa mkwaju wa faulo limeipeleka Yanga raundi ya kwanza ya michuano hii. Hivyo wataifesi Zesco ya Zambia. Yanga ndio mwakilishi pekee ambaye amebakia katika michuano ya CAF Champions League baada ya Simba Sports kushindwa kutumia vizuri uwanja nyumbani. Alienda Msumbiji kucheza dhidi ya UD Songo akatoka sare bila kufungana, sare ambayo ni hatari sana, inatakiwa ukija kwako ucheze kwa tahadhari kulingana na namna ambavyo ukiruhusu goli mapema ina maana unahitaji idadi kubwa ya magoli kutokana kule kupata bao. Simba uwanja wa Taifa dakika ya 13 UD Songo akapata goli kupitia kwa nahodha wao Luis. Simba akapiga pressure kipindi cha pili, wakabahatika kupata goli dakika 86 kwa mkwaju wa penalty kupitia Erasto Nyoni. Dakika 90 zikamalizika goli 1-1, lakini kwa maana hiyo au kwa matokeo hayo hayakuifavor sana Simba kwenda hatua inayofuata, kwa maana wamemaliza kwa aggregate ya 1-1, ila goli la ugenini likaifavor UD Songo ikaenda hatua inayofuata. Safari ya Simba ambayo alikuwa na matumaini makubwa au wengi wanasema ndo timu pekee kwa Tanzania ambayo imejiandaa vizuri kuelekea michuano ya kimataifa imeishia hapo kwa mwaka huu. Baada ya mwaka jana kuwa na safari nzuri ya mafanikio, mwaka jana imefika hatua ya robo finali, lakini target yake ilikuwa kufika hatua makundi, lakini imefika mpaka hatua ya robo finali. Msimu huu walitangaza kabisa kwamba target yao kuchukua vikombe vyote vya Tanzania, lakini kubwa zaidi ni kuhakikisha wanafika semi final ya Champions League. Kwa bahati mbaya wameishia raundi ya awali, hawana chochote cha kimataifa sasa hivi zaidi ya vikombe vya ndani. Wakati Yanga wao wakiwa wanaenda raundi inayofuata, hata kama akipoteza au akitolewa, watacheza game moja ya playoff kuwania kucheza CAF Confederation Cup hatua ya makundi, na wakishinda wataingia huko. Baada ya mchezo huo, kuna baadhi ya vitu ambavyo vimejitokeza vingi kuhusiana na baadhi ya watu ikiwemo hii Ibrahim Ajibu Migomba. Baadhi ya mashabiki wamekuwa wakimuandama au wakimtania kwamba na baada ya mchezo alikuwa anaimba Ajibu ana gundu. Wengi wamekuwa wakilalamika Ajibu mchezaji mzuri lakini ana gundu, Ajibu ana nuksi. Hii inatokana na Ajibu hajawahi kushiriki michuano ya klabu bingwa Afrika licha ya kuwa amezichezea timu ambazo zimekuwa zikipata nafasi mara kadhaa ya kushiriki michuano hiyo. Alikuwepo Simba misimu kadhaa, lakini wakati ambao yuko Simba, Simba mara ya mwisho kuchukua ubingwa ilikuwa 2012 ambapo Ajibu halikuwa hajapandishwa bado kutoka timu B au kutoka yani kuingia Simba ya wakubwa kucheza. Kwa hiyo Simba akachukua ubingwa. Baada ya hapo alivyokuja Simba akawa hakuwa amechukua ubingwa kwa vile hapo akachukua Yanga, AZAM 2014, akaja Yanga mara tatu. Ajibu akamaliza mkataba Simba akaenda Yanga. Alipoenda Yanga tu msimu wake wa kwanza kuwepo na Yanga, Simba akachukua 2017 18 akachukua ubingwa wa TPL.
18 19 akachukua ubingwa wa TPL. Amemaliza mkataba wake Yanga, amerudi Simba. Simba anatolewa raundi ya awali ya CAF Champions League. Na kwa maana hiyo amekuwa akipishana na michuano ya klabu bingwa, hajawahi kucheza. Ni sawa na wajina wake Zlatan Ibrahimovic. Ibrahimovic ambaye ni Msweden lakini amecheza vilabu kadhaa barani Ulaya ambavyo vimeshawahi kuchukua UEFA Champions League, lakini licha ya umahiri wake, licha ya uhodari wake katika kupasia nyavu, lakini hakuwahi kuvaa medali ya Champions League na mara nyingi amekuwa akipishana nayo. Mwaka 2018 19 akiwa na Inter Milan, ubingwa alichukua FC Barcelona. 2009 akahamia Barcelona, ambayo akacheza msimu wa 2009 2010 akiwa Barcelona, ubingwa akachukua Inter Milan wa UEFA Champions League. Baada ya hapo 2011 akahama FC Barcelona akaenda AC Milan. Baada ya kuhama AC Milan, ubingwa ukarudi tena kwa FC Barcelona wa Champions League. Kwa hiyo mara nyingi amekuwa akipishana na hivi. So wengi wamekuwa wakimtania Ibrahim Ajibu Migomba kwamba Ajibu ana nuksi, ana gundu, lakini AYO TV tumemtafuta mwanasaikolojia Chris Mauki atuambie kuna uhusiano gani kati ya gundu na mtu kutokufanya vizuri. Lakini hii kodi ya kitaalamu, una uwezo wa kutokufanya vizuri kwa sababu ya kuwa na gundu au ni perception tu ya mtu binafsi? Hii kwa upande wa wanasaikolojia wenyewe wanaizungumziaje?
Vitu kama gundu au nuksi au balaa au mikosi ni vitu ambavyo vipo kwenye maisha, lakini mara nyingi vina sababu. Sasa sababu yake inaweza isiwe sana ya kisaikolojia, lakini kwa zaidi spiritual au ni mambo ya kiroho. Sasa mambo ya kiroho yamegawanyika katika maeneo mawili, ya giza, waganga, wachawi, walozi, na ya nuru, mambo ya Mungu na vitu kama hivyo, ambayo ndio ya nuru. Okay? Hapo kuna maombi, kuna madua na vitu kama hivyo. Sasa mara nyingi mikosi, nuksi, balaa ni vitu ambavyo mara nyingi ni negative, ni vitu hasi, ni vitu vibaya ambavyo mara nyingi huwatokea watu mara kwa mara. Yaani mtu huyo huyo mara kwa mara atakoswa na ajali, ataenda huku, atapata shida hii, ataenda huku, atapata kitu kingine, anapata bahati mbaya nyingi. Lakini pia mara nyingine kupitia yeye watu wengine wanaungana naye wanaweza wakapata bahati mbaya. Kwa mfano mtu anasemekana na nuksi au ana gundu, anaweza akawa anakoswa koswa na ajali. Kwa hiyo kukoswa koswa kwake kwa ajali, anaweza akapata ajali na watu wengine walioko kwenye kile chombo wakapata ajali kwa sababu ya mtu huyo. Sasa mara nyingine, kwa nini nimesema viko vinahusianishwa na kwenye mtazamo wa kisaikolojia, perception, mtazamo. Kama huyu mtu anajihisi, kama huyu mtu anafikiri, kama huyu mtu anadhani kwamba yeye ana gundu, kuna possibility kubwa anayo ya waza yakatokea. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi mind au nafsi zetu zinakuwa kama dish, zinavuta, zikivuta hisia ya kwamba wewe ni mbaya, unasemwa, unanuniwa au unatengwa, mara nyingi kinatokea. Kwa hiyo mara nyingi tunaunda maisha yetu kwa jinsi tunavyofikiri. Kwa kuna possibility kwamba mtu kama huyu akishaona vitu viwili vitatu vimetokea, hata kama tu ni by chance, akafikiri ndivyo alivyo, akaendelea kuamini hivyo, akajenga belief, hivyo vitu vina uwezo wa kutokea exactly the same kama vile gundu. Lakini mwisho wa siku, kama mimi kwenye psychology, watu wengi ambao anakuwa anawaza hivyo, ukianza kumwambia asiwaze, asiconcentrate kwenye, aondoe perception yake huko, unashangaa haya mambo yamekwisha. Lakini ikienda mtazamo wa kiroho, wengine unakuta wanafuatwa na laana, au ni vitu vimefanywa na watu wa nyuma na mababu na mabibi, au ni vitu vilivyoanzishwa na wazazi. Kwa unakuta kile kitu kinamtembelea. Sasa utakuta vitu kama curse au laana, au si kwenye psychology tunaita transgenerational problems, vina move kutoka generation moja vinatembea kwenye generation nyingine. Lakini mara nyingine kuna mambo ya imani za kishirikina. Mtu anaweza kuta amefanya kitu, basi mwingine akamfanyia kitu kibaya na vitu kama vinaendelea. Kwa hiyo gundu au nuksi vinawezekana vikawa kwa kiasi kidogo ikawa ni psychological, lakini kiasi kikubwa mara nyingi inakuwa ni spiritual issues.
Huyo ndio Chris Mauki kuhusiana na mawazo baadhi ya watu. Wakati mwingine kumbe gundu ni kile ambacho anakifikiria, lakini kwa upande wa Uswahilini wanasema aliwazalo mjinga ndio litakalomtokea. Hatujui kuhusiana na hiyo kitu amekuwa akiamini, lakini all in all Ibrahim Ajib bado ni mchezaji mzuri, tunaamini Simba watajipanga na kurudi katika michuano hiyo. So kwa sasa Tanzania tumebakiwa na washiriki wawili katika michuano ya kimataifa, ni Azam FC ambao wameitoa Fasil Kenema ya Ethiopia na kwenda hatua inayofuata atacheza na Triangle FC ya Zimbabwe, lakini pia Yanga Sports Club atacheza michuano ya CAF Champions League round ya awali dhidi ya Zesco United. Akishinda hapo atakuwa anaingia hatua ya makundi moja kwa moja, lakini pia Azam FC atakuwa anaingia hatua ya makundi.
Moja kwa moja. All the best kwao. Mimi naitwa Rama Mwelondo, tuungane tena next week nikikuletea habari ama stories za trend katika weekend ya soka kutoka viwanja mbalimbali, iwe Bongo au barani Ulaya au Afrika kwa ujumla.